Tufike sehemu ambayo mkoa wa Mara kiuchumi lazima tujipe malengo ambayo yanatakiwa tuyafikie kwa pamoja. Na kwenye kikao hiki hapa ndio maeneo ya kuyajadili, sababu uchumi wa mkoa wa Mara unategemea mambo mengi, lakini wananchi walio wengi wanategemea uchumi wa kilimo. Sasa hatuwezi kwenda na kilimo hiki cha pamba ambacho kwa wastani sisi ndio tunaongoza wastani wa Tanzania nzima, lakini tunavuna pamba kilo 220 kwa ekari, wakati the average minimum should be 600-700, 600 700, mara tatu zaidi ya tunachofanya, ndio natakiwa kuwa wastani. Sasa nimesema hapa TADB tulipowaita tukasema waje tutengeneze shamba la mfano Bugwema, na wamekubali. Lakini kwa sababu TADB hawa nimewaomba wawe wadau wa watu wengi, nimewaomba pia kwamba watie mkono kidogo kwenye mashamba ya magereza kule Mugumu na Kiabakari. Sasa tumekubaliana matrekta na mbinu za umwagiliaji na mashine za umwagiliaji. TADB wamekubali kwamba watawapa mpaka kiasi cha shilingi bilioni 1 magereza, na wao tunajipanga. Kwa muda wa miezi kama 18 hivi tumekuwa tunazungumza na Benki ya Maendeleo Tanzania Agriculture Development Bank. Wakaja mkoa wa Mara ili tuangalie, nilikuwa nimewaomba waje tuangalie namna ambavyo Benki ya Tanzania Agriculture Development Bank inaweza ikaweka hela kwenye miradi ya umwagiliaji ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo nataka uchumi wa kilimo uwe ni sehemu integral, sehemu pana ya uchumi wa mkoa wa Mara. Tuweze kukaa tuna uchumi tu huu wa uvuvi haramu, sijui wa Kimoro kule Serengeti na sisi hapa tumejipanga kwamba tunataka kwa upana wetu wananchi wa mkoa wa Mara kila mtu awe na cha kushika. Tumetenga maeneo haya mawili. Mradi wa Bugwema ni eneo ambalo zamani palikuwa na uwekezaji wa umwagiliaji, nadhani wakati huo walikuwa wa Sudani. Sasa mradi umekufa kwa zaidi ya miaka 25 30. Watu wanavamia na umekaa mahali pazuri kweli kwa kilimo chochote, ama cha pamba ama cha mahindi ama cha mboga mboga. Ukienda kwenye mabonde haya unakuta watu wana uzalishaji wa mpunga, ekari moja anatoa gunia 6 mpaka 8. Nikawaita watu wa TADB, na bahati nzuri wengi nimefanya nao kazi tangu miaka yangu ya kilimo kule. Nikamwambia hii ni dhana kwamba tuna teknolojia ya mpunga locally hapa hapa Tanzania. Tunatumia mbegu zetu wenyewe Saro 5, na tunatumia wataalamu wa extension kutoka Wizara ya Kilimo wakiongozwa na Dr. Kisa Kajigili, bingwa wa masuala ya extension. Wanatoa magunia 40 ya mpunga kwa